Tunaendelea na sehemu yetu ya 9, msikilizaji. Msimu wa kwanza wa simulizi yetu Asali Haitiwi Kidole. Tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Edgar na ugeni wake walikuwa wameingia nyumbani kwa kina Radhia, na wakawa wameitwa wanawake wote wakae pale ndani na kila mwanafamilia yuko ili Edgar apate kuwatambulisha leo wamekuja nao. Kwa bahati mbaya Radhia akajikuta ameshamtazama Edgar na macho alipokuwa amekutana wote akatazama chini huku akiwa anajitabasamia. Radhia akishukwa na aibu ya hali ya juu sana, huku kina Mariam na Daosi Wema wakiwa wanapepesa macho akitazama wageni na kukosa hata hilo tukio. Ni kama Radhia alikuwa amegundua jambo, anamtazama Radhia na kumuonesha ishara kwamba amsogelee, na anafanya hivyo na mamake anasogeza mdomo sikioni mwa Radhia na kumnongoneza. Alimwambia kitu gani msikilizaji? Twende pamoja katika mwendelezo wa sehemu ya 9 msimu wa kwanza simulizi ya Asali Haitiwi Kidole. Mtunzi akiwa ni Edgar Mbogo, director ni kutoka Simulizi Mix na kusimulia. YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix au iko pale Play Store. WhatsApp ni 0677 062 012. Ni pamoja kujua nini kilijili katika mwendelezo wa hii simulizi tamu Asali Haitiwi Kidole, kujua nini kiliendelea. Tunaendelea. Jikaze naibu, ukalete juisi kwa wageni, alisema Radhia kwa sauti ambayo hata aliyekuwa jirani hakusikia. Radhia anainuka kuelekea jikoni akiacha utambulisho unaanza. Bwana Edgar, sasa unaweza kutambulisha tu wageni wetu, alisema Mwalimu Makame, yani baba yao na akina Moksen. Wakati huo wanamuona Radhia anarudi na sinia ilikuwa imejaa glasi 10. Akaziweka kwenye zulia pale kisha akaanza kuondoka kuelekea jikoni, lakini safari Monica na anainuka na kumfuata Radhia. Samahani Madam Radhia, nielekeze tu cha kufanya nikusaidie, alisema Monica kwa sauti yenye upole na unyenyekevu hali ya juu sana. Hiyo inawashangaza wote waliokuwepo pale sebuleni, hasa wanafamilia wa mzee Makame ambao wanatazamana kwa mshangao. Usijali Monica, wewe kaa tu, leo ni zamu yangu mimi kukuhudumia, alisema Radhia ambaye anakumbuka jinsi alivyokuwa anahudumiwa kule nyumbani kwa Edgar. Mama Mariam anamtazama Mariam kwa jicho ambalo linamsimanga. Kwa nini wanashindwa kumsaidia Radhia kuhudumia wageni? Mariam anainuka akifuatiwa na Zuhura. Wanaelekea jikoni. Monica anamtazama Edgar ni kama alikuwa anamuuliza kuhusu kile alichokamalizwa na Radhia, na anamuonesha ishara ya kichwa kwamba akubaliane alichokuwa akisema Radhia. Wakati wakina Radhia wakiwa wanaelekea jikoni, Monica naye akawa anakaa pale alipokuwa amekaa mwanzo. Edgar anacheka kidogo. Mwalimu Makame, huyu anaitwa Monica, yeye ni katibu wangu na huo ni utaratibu wetu kule, mwanamke hana ugeni, alisema Edgar kwa sauti yenye utani na wote wakacheka. Wakati huo huo wakina Radhia walikuwa wanarudi na majagi mawili makubwa ya kioo yenye juisi nzuri ya bungo na glasi nyingine kadhaa hivi, na kuanza kumimina kwenye glasi moja baada ya nyingine huku wakiwa wanasogeza kwa mhusika. Safari sio Radhia sio Edgar, kila mmoja alijikaza asimtazame mwenzie. Hata wakati Radhia akiwa anamwekea Edgar juisi alijitahidi asimtazame usoni. Edgar pia akaendelea kutambulisha. Huyu anaitwa Kanali Samson, yeye ni msaidizi wangu katika masuala ya jeshi la ulinzi, alisema Edgar akimtambulisha mwanaume mmoja mtu mzima kama wale wengine wawili. Huyu ni kiongozi wa usalama wa ubalozi wetu, anaitwa Jimmy, na huyu hapa ni Hamson, yeye ni kiongozi wa utawala na mipango katika ubalozi wetu, alisema Edgar ambaye ni kama alikuwa anamaliza kutambulisha. Lakini bado alikuwa na jambo la kusema, maana alimtizama mzee Makame na kisha akamtizama Moksin pia. Nadhani ni vyema nikajitambulisha tena licha ya kwamba Moksin alinitambulisha, alisema Edgar kwa tabasamu kidogo, na kila mmoja kama amekubali kwa kichwa, akionekanika ni wazi walitaka naye pia ajitambulishe. Naitwa Edgar Frank, ni balozi wa Mbogoland hapa kisiwani Zanzibar. Nimeamua kujitambulisha kwa sababu hata rafiki yangu Moksin sikuwahi kumweleza pia, alisema Edgar, na hapo tukaweza kuliona tabasamu la mzee Makame. Wakati huo tayari wakina Radhia walikuwa wameshamaliza kuhudumia na walikuwa wameshakaa kwenye zulia, na wao pia wakiwa na juisi zao mikononi. Mwalimu Makame, kwa ruksa yako naomba nikutambulishe kwa wageni wangu, alisema Edgar ambaye licha ya kuwa sio mwongeaji sana, lakini muonekano wake na ile sauti nzito iliwafanya wakina Mariam wajikuta wakiwa wanamtazama kijana huyu mara kwa mara, huku miili yao ikiwa inasisimka kwa kuhisi raha anayopata Radhia. Bila shaka mheshimiwa balozi, alisema mzee Makame, na hapo Edgar akacheka kidogo. Mzee, nikiwa hapa nyumbani haina haja ya kuniita mheshimiwa. Hapa nyumbani wewe ndiye mheshimiwa, maana nimekuja kwa ndugu zangu hapa na wewe ndiye baba yetu, alisema Edgar, na wote wakawa wamecheka taratibu wakionyesha kufurahi. Kabla mzee Makame hajaongea lolote lile, Edgar akawatizama kina Samson. Jamani, mbele yenu ni baba yangu, baba wa rafiki yangu anaitwa Mwalimu Abedi.
Ali Makame, ana masters ya kilimo na mifugo. Sasa hivi ni mwalimu wa shule ya sekondari Mwanakwerekwe A. Ila anaweza kupewa majukumu mengine hivi karibuni. Alisema Edgar kwa sauti yake nzito ya taratibu kabisa, kama vile hakuwa anaongea jambo lolote zito. Iliwashtua wote waliokuwa wameelewa. Sasa ye mwenyewe mzee Makame, wake zake na Siwema pia walishtuka na kushangazwa na maneno ya Edgar, japo kwa Radhia haikuwa mara yake ya kwanza kusikia neno kama hilo, maana hata siku ile alimsikia rais akiwa anaagiza apeleke taarifa za mzee Makame. Kwa mzee Makame ilikuwa ni mara ya pili kusikia hili. Japo mara ya kwanza alipokuwa amemwona Muksini haikufafanuliwa, lakini leo hii ilimsisimua pia. Na iwe heri bwana Edgar, japo sijajua hayo majukumu mapya ni yapi, alisema mzee Makame kwa anacheka kidogo na wengine wakacheka pia. Mzee Makame pia akawatambulisha tena wake zake kabla hajamia kwa watoto. Na watoto 7 kwa wake zangu, mmoja yupo Omani anahangaikia maisha huko. Huyu hapa ni Siwema, dada mkubwa kabisa, alimtambulisha mzee Makame ambaye hakuficha lolote lile. Yeye alikuwa anafanya kazi ya uuguzi hapo Mnazi Mmoja hospitali, lakini kwa sasa hivi amesimamishwa kazi kutokana na changamoto za kimaisha tu, alisema mzee Makame. Ilibakia kidogo mke mkubwa mzibe mdomo. Huyu ni Radhia, yeye yupo hapa tu nyumbani kama unavyoona, hakubahatika kupata kazi serikalini, akatambulisha mzee Makame ambaye aliendelea kuwatambulisha kina Mariam na Zura na wengine wote mpaka mjukuu. Naam. Baada ya utambulisho, maongezi mengine akawa yameendelea, huku wakina Radhia wakiwa wameandaa chakula na akina Mariam, Safari na Siwema pia alikuwa ameungana nao. Hata alipokuwa ameanza kula, Edgar akaongea kitu ambacho kilimshangaza kila mtu kasoro wageni aliokuwa amekuja nao. Baba, issue ya Siwema nilikuwa nimesikia jana jioni nikiwa ofisini kwangu, lakini nimewasiliana na waziri wa afya ambaye ameahidi kumrudisha kazini Jumatatu, alisema Edgar ambaye aliwafanya wanafamilia watazamane kwa macho ya tabasamu. Edgar, baba, una uhakika kwamba waziri anaweza kumrudisha Siwema kazini? Akauliza mzee Makame kwa sauti yenye mshangao na mshtuko wa kutokuamini. Ndio, ni mtu wetu wa karibu na ni rafiki wa karibu wa Radhia, lakini Siwema atakuwa tayari kufanyia kazi kwenye hospitali atakayo amepangiwa, maana hatarudishwa pale pale, alisema Edgar. Na sasa wanafamilia wakamtazama Radhia ambaye alikuwa ameinamia chini na anaendelea zake kula. Kila mmoja anajiuliza toka lini Radhia na waziri wa afya walikuwa marafiki. Lakini haiwi ajabu kwa Siwema ambaye alishawaona kwenye picha alizokuwa ametumiwa na Amina siku ya hafla wakiwa kwa pamoja. Hakika ni jambo jema sana, upate baraka nyingi sana kijana wangu, alisema mzee Makame huku akiwa anaendelea kula. Hakika ilikuwa ni furaha kwa wanafamilia na wageni wao ambao kiukweli ile ilikuwa ni mara yao ya kwanza kula vyakula vyenye upishi wa Kiarabu. Walikula na kunywa, wakaongea mengi sana na kufurahia kwa pamoja, wakielezana historia na matukio ya nyakati nzuri na za huzuni pia, huku mzee Makame na familia yake wakiwa wanamfahamu vyema Edgar kuwa licha ya kuwa balozi katika umri mdogo pia ni mtu mwenye elimu ya juu, na pia wazazi wake na kaka yake wameishi Tanzania kwa muda mrefu, ni kama wenyeji wa nchi hapa Tanzania. Wakati maongezi yanaendelea, Radhia na Edgar mara kwa mara walikuwa wanajikuta akitazamana na kuishia kutabasamu tu kwa siri, huku Radhia akinamia chini kwa aibu. Sijui alikuwa anawaza nini au alikuwa anakumbuka nini, kitendo ambacho kilionwa na watu wachache sana. Bwana Edgar, karibu sana, karibu muda wote ule ni kama ulivyokuwa umesema kwa sasa hivi ni mwanafamilia, alisema mzee Abedi wakati fulani, wakati wakiwa katika maongezi. Muda wote wa maongezi pia wakina Mariam walikuwa wanamtazama Edgar kwa macho ya matamanio, huku wakishindwa kumfananisha na wakina Mahazi. Zaidi walikuwa wanavuta picha ya raha ambayo alikuwa anaipata dada yao, ambaye pia leo hii walihisi kwamba anaweza kuwa na safari ya huko, maana tayari walishasikia kwamba anaenda chukwani kwa mamake mdogo. Katika vitu vilivyokuwa vimefurahisha na kuupenda ujio wa Edgar pale kwao, moja ni taarifa kwamba alishaongea na waziri wa afya kuhusu Siwema kurudi kazini. Pia baadaye akaongelea swala la ufadhili wa Moksini endapo kama atabahatika kufika ngazi ya chuo, na kubwa ambalo lilikuwa limemkaa sana mzee Abedi Makame mwenyewe ni kwamba anaweza kupangiwa majukumu mapya. Saa 11 kijana Shabani Usi tuko upande mwingine simulizi alikuwa yuko nyumbani kwake na mpenzi wake Ashura, ambaye sio tu kwamba amelala naye nyumbani kwa siku mbili akiwa mjamzito, ila pia ni mke wa mtu. Sijui kwa nini nilikuwa nimemwambia kwamba nitakaa siku mbili, bora hata ningesema kwamba nakaa wiki nzima, alisema Ashura kwa sauti ya kulalamika. Usiwe na wasiwasi Ashura, wewe nenda alafu ukae siku chache tukisha uage tena, alisema Shabani. Wakati huo walikuwa wako chumbani bila nguo hata moja kwenye miili yao. Wazo likamfanya Ashura achie tabasamu pana la furaha, maana ilimfanya jione kwamba bado yuko moyoni mwa Shabani. Hapo umeongea jambo la maana sana. Alafu mtu mwenyewe juzi amechanganyikiwa sana ise baada ya kumwona Lazia akiwa kwenye sherehe na rais, alisema Ashura ambaye hakuacha kusimulia jinsi ilivyokuwa.
Mpuzi sana. Sasa kwa nini alikuwa amemwacha na navyomjua yule mjinga ataanza kumfukuzia tena? Alisema Shabani ambaye alikuwa amelaza kiganja cha mkono wake juu ya tumbo la Ashura na kutembeza taratibu sana. Yaani huko aliko nadhani atakuwa ameshakutana naye tayari. Alisema Ashura, na hapo likali mkuja swali la muhimu. Hivi itakuwaje iwapo kama Radhia atashika mimba kwa yule jamaa? Aliuliza Shabani. Hapo Ashura akacheka kidogo. Yaani lazima Idi achanganyikiwe. Maana atashindwa kuelewa imekuwaje na mbaya zaidi mke wake mpya mpaka sasa hivi aonyesha dalili za kushika mimba. Alisema Ashura ambaye alikuwa anaamini kabisa kwamba tatizo la uzazi lipo kwa Idi na sio kwa Radhia. Kitu ambacho inatakiwa msikilizaji kukijua ni kwamba Ashura alazimika kuchochea hasira za Idi ili amwache Radhia ambaye ni mke mwenzake, sababu alikuwa na wasiwasi kama angeendelea kukaa bila ujauzito na akaamua kwenda hospitali kwa pamoja, na ingebainika kwamba mwenye shida ni Idi, ingelikuwa ni tatizo kwake. Maana angelazimika kueleza ametoa wapi watoto wawili na ujauzito aliokuwa nao. Cha msingi mimi naona tuanze mipango ili muachane mapema, kisha sisi tuishi pamoja kabla mambo hayajawa mengi sana. Alisema Shabani ambaye alikuwa anazidi kumfurahisha Ashura ambaye mpaka sasa hivi alikuwa anajiona anakosa uhuru wa kuishi na mwanaume anayempenda. Na kusikiliza wewe tu mume wangu, maana hata mimi mwenyewe najiona sikutendei haki kabisa kwa jinsi ninavyokuwa naishi na mwanaume mwingine. Alisema Ashura huku akiwa anajiinua kidogo na kulaza kichwa chake kifuani kwa Shabani. Haina shida, niachie mimi. Kwa sababu tujiandae nikupeleka kabla hajaenda kuchukua kwa dada yako na akakukosa. Alisema Shabani, lakini Ashura hakutoa jibu zaidi ya kupeleka mkono wake kwenye dudu ya mpenzi wake na kuikagua kama ingeweza kuingia kazini au la. Sema sawa. Ila naam. Saa 11:30 ndio muda ambao Edgar Frank alipokuwa ameaga kwa wenyeji wake tayari kwa ajili ya kuondoka na watu wake wakiwa wameshaongea mengi sana, na huku wote wakionekana wenye furaha tayari. Alikuwa ameshagawa zawadi kwenye ile mifuko, huku kila mmoja ikiwa na kibandiko cha jina la mhusika, yani kuanzia mzee Makame mwenyewe hadi Hadija, wote walipata zawadi. Edgar anaondoka na msafara wa magari mawili huku akiwa anaacha furaha nyumbani kwa mzee Makame ambako akina Mariam, Siwema, Radhia na Zula walikuwa wameweka sawa kila kitu, hasa vyombo vilivyokuwa vimetumika mchana. Radhia jitahidi wahi chukwani kabla giza lijaingia. Alisema Mama Zahara akimweleza Radhia ambaye tabasamu na kuelekea chumbani kwake kujiandaa. Radhia ambaye hakufungua zawadi hata moja, alipembua nguo zake kwa ajili ya kujiandaa kuoga. Mara nasikia simu yake inaingia ujumbe, anafungua haraka sana. Niliona muda unachelewa ili tuwe wote, maana nilikuwa nashindwa kuongea nawe hapo nyumbani. Radhia anatabasamu kwa anaanza kuandika ujumbe kujibu ule wa Edgar. Mwanzo nilihisi miguu inakosa nguvu. Nilishikwa na aibu sana. Najiandaa na kuja sasa hivi. Alipomaliza kuandika akatuma kwenda kwa Edgar. Lakini kabla Radhia hajaweka simu yake kitandani akasikia ujumbe mwingine unaingia. Akaichukua haraka sana na kufungua ujumbe. Ukiwa tayari nijulishe nije kukufuata hapo stendi. Ndivyo ulivyosema ujumbe kutoka kwa Edgar. Radhia anatabasamu kidogo kisha anajibu, sawa. Alijibu Radhia kisha kama ameweka simu kitandani na kuelekea bafuni. Huko mjini magharibi mitaa Darajani, Bwana Idi alikuwa anafunga duka lake haraka haraka, kichwani mwake akiwaza kuhusu mbinu nzuri ya kumfanya Edgar aamini kwamba bado anatembea na Radhia au Radhia ana mwanaume mwingine. Idi anawaza hili na lile na anamalizia kufunga duka lake kisha anachukua baskeli yake na kuanza kutembea kuelekea upande wa Michenzani ambako alipita kama vile akai mtaa huo na kuzidi kuchochola kuitafuta Jang'ombe. Lazima nifanye juu chini huyu mwanamke achane na huyo mtu wake. Yaani jitu limetoka zake huko linakuja kuchukua mwanamke tu huko kwetu. Alijisemea Idi kwa kani parazia baiskeli. Wakati anaendelea kuparazia pedali za baiskeli yake, mara ghafla kuna wazo likali limemjia kichwani mwake. Nalo lilikuwa ni mpango mpya tofauti kabisa na ule wa mwanzo. Yes, hapo nitakuwa nimemkomesha kabisa. Yaani atakoma kulinga na lazima aonekanike kicheche. Alijisemea Idi huku akiwa anaendelea kuendesha baiskeli yake. Naam. Saa 10:15 kigiza cha usoni kilikuwa kimeanza kutanda, mida ambayo kijana Idi Kiparago alikuwa anakaribia nyumbani kwa kina Radhia, yaani Jang'ombe kwa Sudi, na ndio wakati ambao anamuona Radhia akiwa anaongea na simu huku anatembea kwa haraka kuelekea upande wa Mchina Mwanzo, sehemu ambayo kuna kituo cha daladala ambacho wakazi wa mtaa wa Jang'ombe kwa Sudi na Mgombani pia huwaga wanapandia gari kwenda sehemu mbalimbali za kisiwa hiki cha Unguja. Hakika Radhia alikuwa amependeza kwa nguo alizokuwa amevaa, lakini mkoba wake kwa pani ndio ambao ulikuwa unamtia mashaka Idi, ambaye aliamini kwamba safari ya Radhia haikuwa ya kwenda na kurudi, na simu aliyokuwa anaongea nayo ndio ilikuwa inamchanganya zaidi kijana huyo. Hapo hivyo hali ya juu sana namshika Idi ambaye anajikuta anaongeza mwendo kumfuata Radhia kule alikuwa anaelekea. Mshenzi sana, sijui anaelekea wapi huyu, alisema Idi huku akiwa anazidi kumkaribia Radhia, na sasa aliweza kumsikia harufu nzuri ya udi, harufu ambayo mara nyingi mwanamke hujifukiza akiwa na mtoko maalum. Wala hauna haja ya kunifuata huku, nipo njiani nikukute tu hapo stendi.
Idi aliweza kumsikia Radhia akiwa anaongea kwa sauti ya kujidekeza na kubembeleza huku akiwa anacheka cheka kicheko cha raha. Idi akaumia rohoni sana na shuka kutoka kwenye baskeli yake huku bado maongezi ya Radhia yakiwa yanaendelea. Sasa lakini punguza haraka. Mie leo wako tena nimeambiwa kwamba nikae hata siku mbili, wasiwasi wako nini labda? Hilo likamshtua Idi ambaye alishindwa kuvumilia. Radhia, unaenda wapi? Akauliza Idi kwa sauti yenye wivu. Bahati nzuri Radhia naye ndo alikuwa anakata simu. Radhia anamtazama Idi kidogo huku akiwa anaendelea kutembea. Hey, unauliza na kuenda vipi, unataka kunipeleka? Anauliza Radhia ambaye hakuonekana kubabaika hata kushtuka. Hivi ujue sasa hivi unatia aibu sana Radhia. Yaani umefikia hatua ya kwenda kulala kwa wanaume? Anauliza Idi kwa sauti yenye machungu na malalamiko. Radhia aonesha hata kubabaishwa na malalamiko ya Idi, anaendelea tu kutembea huku akiwa anatikisa kichwa chake kwa masikitiko. Idi, hivyo ni mwanaume wa aina gani? Kwa nini usitumie muda wako kufuatilia mambo ya mkeo kuliko kuhangaika na aibu zangu ambazo hazikusaidii wala hata kukupunguza chochote kile? Akauliza Radhia wakati huu akiwa anaibukia kwa mchina mwanzo ambako aliweza kuliona gari dogo aina BMW jeusi limesimama pembeni ya barabara. Idi alisimama ghafla na kutulia kumsitikiza Radhia kwa macho. Ni wazi maneno yake yamemkumbusha kitu kwamba ni siku ya pili leo hajawasiliana na mke wake na wala hata hajamuona au kujua anaendeleaje. Ila hajali sana, maana bado mawazo yake yapo kwa Radhia ambaye sio tu kumuona amependeza sana na amekuwa mzuri maradufu, ila pia alikuwa ananukia udi ambao ni wazi alikuwa amejifukiza muda mfupi uliopita. Idi anaendelea kumtazama Radhia ambaye anaifuata BMW nyeusi na kuingia ndani ya gari hilo ambalo lilikuwa linaunguruma, gari ambalo liliendelea kutulia pale pale bila kuondoka. Idi analitazama gari lile ambalo linaendelea kusimama pale pale kituoni, anatamani awafuate na kufanya kitu kinachomjia kichwani kwamba ajifanye kwamba ni mume halali wa Radhia, lakini anasita, maana anakumbuka jana alikutana na Edgar ambaye alimuonesha wazi kabisa na taarifa zote za kuachana kwao. Zinakatika dakika zaidi ya 5 kisha gari linaanza kuondoka taratibu kuelekea upande wa mjini kupitia Amani, yani uwanja wa mpira wa miguu wa Amani Karume. Hapo Idi anakumbuka kuhusu ile kauli ya Radhia kwamba ajaribu kumfuatilia mke wake na sio yeye ambaye sio mke wake. Ana maana gani Radhia? Anahisi kwamba Shula ana mwanaume mwingine? Anajiuliza Idi akiwa amesimama pale pale kwa mchina mwanzo. Ila hata kama sijawasiliana naye hawezi kufanya ufuska na lile tumbo lake. Anaanzaje labda kwa mfano? Hata huyo mwanaume mwenyewe atakayefanya naye ufuska atakuwa ni mjinga sana. Alijisemea Idi huku akiwa anapanda basikeli yake na kuondoka kuelekea Michenzani. Kichwani mwake alikuwa anapanga kwenda kutekeleza mpango wake mpya aliyokuwa ameupanga. Kazi sana. Basi sawa. Mida hii nyumbani kwa mzee Abedi mambo yalikuwa mchanganyiko. Wakati mwingine kana furaha kuhusu gari mtarajia baadaye, wakati baadhi ya wanafamilia pia kuna wengine ambao walikuwa wamenyong'onyea na kukosa amani kabisa. Kati waliokosa amani alikuwepo Siwema na wadogo zake, yani Mariam na Zura. Kitu ambacho huwezi amini ni kwamba licha ya Siwema kuombewa kurudishwa kazini na Edgar ambaye ni rafiki wa Muksina mpenzi wa siri wa Radhia, lakini bado Siwema aliumia rohoni mwake akijiuliza kwa nini ile bahati ya kuwa na Edgar ilikuwa kwa Radhia na sio mmoja kati yake yeye na wadogo zake. Hakika alitamani Radhia aachwe na yeye achukue nafasi ile. Ukichukulia ni kwamba sasa hivi yeye alikuwa mpweke kwa maana kwamba hakuwa na mume. Hivi mama, itakuwa yule kijana akijua kama Radhia hawezi kuzaa? Akauliza Siwema akiwa amekaa kibarazani na mama zake wote wawili na akina Zura na Mariam. Swali likamshtua sana mama Radhia, lakini lilimburudisha pia mama Mariam na akina Mariam pia. Unadhani nini ambacho kinafuata? Ni kuachika tena kwa mara ya pili. Aliyejibu alikuwa ni Zura ambaye alishindwa kuficha roho yake ya wivu. Mama Radhia aliwatizama watoto wa mke mwenzie kwa roho ya mshangao sana. Lakini nani ambaye amemwambia kwamba Radhia na yule kijana ni wapenzi? Akauliza mama Radhia kwa sauti yenye mshangao na mashaka juu ya mabinti wale watatu. Mama Mariam anamtazama Siwema ambaye alikuwa anamtazama mama Radhia. Mama mdogo, kwani bado ni siri? Mbona juzi nilikuwa nimemwona Bwani hoteli kule na juzi usiku alilala kwa yule kaka? Akauliza Siwema kwa sauti ya kukosoa hivi. Mama Mariam anatabasamia pembeni wakati huo Zura anadakia. Hata leo sidhani kabisa kama ni kweli anaenda huko chukwani. Ukute anaenda kwa mwanaume wake. Maana walivyokuwa wanatazamana tu unajua kabisa wao ni wapenzi. Alisema Zura na kuwafanya wenzake wacheke. Hakika ilizidi kumshangaza Mama Radhia ambaye ni kama alikuwa ameshikwa na hasira lakini alijizuia tu. Asa jamani, nani alikuwa amemwambia kwamba kila mahusiano ni ndoa? Hivi pangebakia mtu ambaye hajaolewa kweli? Lile swali lilikuwa limewafanya mabinti wote watatu watazame chini, wakikwepesha macho yao, maana wote walikuwa na mahusiano yao yasiyokuwa na uhusiano na ndoa. Lakini ilimgusa zaidi Mama Mariam. Hapa tunaongelea swala la Radhia, sijui hayo mengine yanatokea wapi. Alisema Mama Mariam kwa sauti yenye kuchukia kweli kweli.
Kwa hiyo swala la Radhia linafaa kumzungumzia akiwa hayupo eti? Anauliza Mama Radhia. Hakuna mmoja aliyekuwa ameweza kujibu, wote wakawa wanatazama chini. Kabla hajapata jibu, wakati huo huo anatokea Muksini. Mama, unaitwa na baba. Anasema Muksini huko anamtazama mama yake, yani mke mdogo wa Bwana Makame, naye anainuka mara moja na kuingia ndani akiongozana na kijana wake Muksini. Nyuma yake alikuwa amewacha Mama Mariam na mabinti zake wakiwa wanasindikiza kwa macho huku akiwa amekunja sura zao kwa chuki. Hata anapokuwa ametoweka ndani ndipo Mama Mariam anatoa neno. Anajiona amepata wakati binti yake anafanya ufuska tu. Alisema Mariam kwa sauti ya chini yenye chuki kweli kweli. Hapa akaanza maongezi ya kumsimanga Radhia huku kila mmoja akiwa anamwombea mabaya, ikiwa ni kuachwa na Edgar kutokana na tatizo lake la kutokushika ujauzito. Naam. Tuanzie kwa Mchina mwanzo. Ambapo Radhia alikuwa anafuatiliwa na Idi, alitembea bila kusita akilifuata gari aina ya BMW jeusi ambalo sasa hivi hakuhitaji kuulizia kwamba ni la nani, maana alishalijua kwamba ni la mwanaume ambaye sasa hivi ndio kiboko yake. Radhia alifikia gari na kufungua mlango upande wa abiria wa mbele ambako alimkuta Edgar akiwa amekaa kwenye siti yake ya dereva, amevalia kanzu yake ile ile ambayo alikuwa amekuja nayo nyumbani kwao muda mfupi uliopita. Radhia ambaye alikuwa anabadilisha harufu ya ndani ya gari ile na kufanya ilinukia harufu nzuri ya udi, anakaa kwenye siti yake na kufunga mlango wa gari huku tabasamu likiwa limeshamili usoni mwake. Asalamu alaykum. Anasalimia Radhia kwa sauti yake tamu iliyokuwa imeshiba aibu. Ni wazi anakumbuka yale waliyofanya juzi usiku. Alaykum salam. Anaitikia Edgar kwa sauti nzito na tulivu iliyokuwa imefanya Radhia amtizame Edgar. Anamwona naye alikuwa anamtizama kwa macho yao yakiwa yamekutana. Usinitazame hivyo bwana, mwenzio ajisikia aibu. Alisema Radhia kwa sauti yake tamu iliyokuwa imezidiwa na aibu sambamba na kicheko cha kike chenye aiba ya kisichana katika hali ya kutia ashki, huku akiwa anaziba uso wake kwa mikono yake yote miwili. Edgar Frank anatabasamu kidogo. Nitajizuia kula kwa wiki nzima lakini siwezi kujizuia kutazama wewe unapokuwa karibu yangu. Anasema Edgar huku akiwa anapeleka mkono wake wa kulia kwenye shavu la Radhia na kulaza kiganja chake kwenye shavu la kushoto la mwanamke huyu ambaye alikuwa kajari wa uzuri hata kama hajajipamba kwa chochote kile usoni mwake. Radhia anasisimkwa kwa mguso wa mkono wa Edgar shavuni mwake, huku wakati huo huo anasikia raha moyoni mwake kwa yale maneno ya Edgar. Kwani unapenda kunitazama? Akauliza Radhia kwa sauti yake ya tabu ambayo ilikuwa inatokea puani ikiwa imejaa na msisimko wa wazi kabisa. Wewe umenifanya nijione mwenye bahati kubwa sana. Naamini kwamba mpango kuja ku Zanzibar haikuwa bahati mbaya, ilikuwa ni makusudi kabisa nikutane na wewe. Alisema Edgar kwa sauti nzito na tulivu kwa kama mgeuzia Radhia upande wake. Radhia hajaelewa maana ya Edgar kumgeuzia upande wake. Anafumbua macho yake na kumtizama na muona akiwa anamtizama kwa macho tulivu sana yenye kuomba jambo fulani hivi. Radhia anajikuta akiwa ameganda na tazamana na Edgar. Sekunde tatu zikatosha kumlegeza Radhia ambaye alishindwa tena kutabasamu, hawezi kukwepesha macho yake. Aibu inamtoka, anaendelea kumtizama Edgar huku macho yakiwa yanazidi kulegea. Anamwona Edgar kanamsogezea midomo yake kwenye mdomo wake. Radhia anahisi kinachofuata, anajikuta akiwa analegeza midomo yake. Atinapokuwa amekutana na midomo ya Edgar na anaipokea vyema kabisa na anaanza kulambana midomo kwa sekunde kadhaa kabla hawajaachana na kutazamana usoni. Lakini safari Radhia anashinda na kuepesha macho, anatazama chini kwa aibu huku tabasamu likiwa linamponyoka. Edgar anaanza kuendesha gari kimya kimya kuelekea upande wa mjini kupitia Amani, yani uwanja wa mpira wa miguu Amani Karume. Kimya kimetawala kwa dakika kadhaa, kila mmoja anawaza la kwake. Radhia anawaza namna jinsi leo usiku atakavyokuwa amefaidi kile alichokuwa amekikosa kwa muda mrefu, yaani kile ambacho hakuweza kukifaidi toka alipokuwa ameanza kuingia kwenye ulimwengu wa mapenzi. Maana kwa jinsi alivyokuwa ananyanduliwa juzi na Edgar, ni kama alikuwa amenyanduliwa kwa mara ya kwanza kabisa, sababu mume wake wa zamani hakuwahi kumpatia raha ya dudu kama vile ambavyo Edgar alikuwa amefanya. Ukweli kwa upande wa Edgar, yeye alikuwa ameweka wazi kile ambacho alichokuwa anakiwaza. Radhia, umejiandaje endapo kama utashika ujauzito? Akauliza Edgar kwa sauti tulivu kwa anaendesha gari taratibu kukata kona ya kuingia barabara ya Amani, ukiacha hii ya Kiembe Samaki. Radhia ananyong'onyea na kutazama chini huku anacheza vidole vyake kwa miguu vya mikono. Uso umekosa amani kabisa. Siwezi kushika mimba, alijibu Radhia kwa sauti iliyokuwa imejaa unyonge na huzuni. Inamfanya Edgar mtizame Radhia kidogo, kisha anatizama mbele. Nani kakwambia uweze kushika mimba wakati hata hospitali pia hujawahi kwenda? Akauliza Edgar akiwa anapeleka mkono wake na kushika kichwa Radhia aliyekuwa amevaa hijabu na kukipapasa kidogo. Radhia anatabasamu kidogo, japo ni wazi bado ana huzuni ya wazi kabisa usoni mwake. Anamtazama Edgar kwa macho tulivu kabisa. Ila usiwe na wasiwasi Edi. Unaweza kutafuta mwanamke anaweza Ila naomba iwe mbali na hapa. Nitaumia sana kwa sababu nishakupenda sana, alisema Radhia kwa sauti tulivu ambayo ilikuwa inazuia uchungu na huzuni. Edgar anacheka kicheko changamko hivi. Radhia, nani kasema kwamba nitaoa mwanamke mwingine? Sijana tu tumeongea kuhusu kuweka wazi mahusiano yetu. Mimi nimejiuliza umeandaa vipi ukishika ujauzito? Anauliza Edgar kwa sauti ile yake nzito. Radhia anamtazama tena Edgar, safari hii akitumia sekunde kadhaa kama alikuwa anajiuliza huyu mwanaume ana maana gani. Kweli sijui nisemeje, mimi sijajiandaa kwa lolote kwa sababu sitegemei, alijibu Radhia. Safari kama huzuni yake ilikuwa imeanza kupungua. Unajua Radhia, sisi bado hatujaweka wazi kwa wazazi wetu kuhusu mahusiano yetu. Na bado hatujafunga ndoa. Sasa unadhani kwamba mzee Makame atatuelewaje kama utashika mimba kabla ya ndoa wala uchumba? Akauliza Edgar. Wakati huo wanaingia michenzani magorofani, kisha wakashika barabara ya kuelekea darajani mpaka Forodhani. Radhia anamtazama tena Edgar kwa macho yenye mshangao fulani hivi laini na tabasamu fulani vile kirafiki na upendo. Edi bwana, una mawazo ya mbali sana. Basi niseme kwamba nakuachia wewe kila kitu, maana mimi ni wako, hata ukinipa hiyo mimba itakuwa ni yako pia, alisema Radhia, na wote wakawa wamecheka kwa pamoja huku akiwa anakatiza darajani na kuelekea Forodhani. Naam, saa 2 usiku, mida ambayo ilimkuta Idi akiwa tayari ameshaingia mtaani kwao na sasa alikuwa anakanyaga pedali kuelekea nyumbani kwake kwenye nyumba ya urithi ya babake Bwana Kiparago. Lakini akiwa anaendelea kuendesha baskeli yake, mara kama amesikia mungurumo wa pikipiki yani Vespa kutoka nyuma yake. Akasogeza baskeli yake pembeni na akaiona Vespa inapita kwa spidi ya wastani, huku wapandaji mwanamke na mwanaume wakiwa wamevaa kofia ngumu zilizoziba nyuso zao. Kilichomvuta Idi ni yule mwanamke aliyekuwa amepanda nyuma ya Vespa ambaye ni usafiri pendwa kwa wakazi wa kisiwa hiki na kisiwa jirani cha Pemba. Huyu sio Ashura kweli? Anajiuliza Idi kwa anatazama ile Vespa ambayo ilikuwa na watu wawili, mwanaume aliyekuwa anaendesha na mwanamke ambaye alikuwa amepakizwa nyuma, ambaye kwa muonekano wake alikuwa ni mjamzito, maana tumbo lilikuwa kubwa kabisa na linaonekana vizuri sana. Amepanda Vespa ya nani ile? Anajiuliza Idi huku akiwa anaongeza mwendo, ungesema anakimbiza Vespa ambayo asingeweza kuikimbiza kwa baskeli hata kidogo. Idi anaparazia baskeli yake kwa nguvu, lakini hakuna mafanikio, maana tayari Vespa imeshapotea. Anaamua kuendesha baskeli yake kwa nyumbani akatizame kama angemkuta mke wake au la. Lakini baada ya kwenda kwa mita kadhaa mbele na kuibukia dukani kwa Saif, akaiona kama Vespa ilikuwa imepita njiani ikiwa imesimama pale pale dukani. Na juu yake kulikuwa kuna kofia mbili ngumu, lakini hapakuwa na mtu. Idi anapotazama kwenye lango la duka anamuona kijana aliyekuwa amemgeuzia mgongo. Anatamani sogee karibu ili amtambue kijana huyu ni nani, ambaye anahisi kwamba ndiye alikuwa amempatia lift mke wake, lakini anashindwa kwa sababu yeye na Bwana Saif ambaye ni rafiki mkubwa wa Shabani, bwana wa zamani wa Ashura, walishafungiana vioo, kwa maana ya kwamba ya kukata mahusiano toka wakati ule Idi alipokuwa amemzunguka Shabani na kumchumbia Ashura. Hao umetisha sana kaka. Kwa hiyo anakupenda kiasi cha kutaka kabisa muishi pamoja. Ilikuwa ni sauti ya Sefu ambayo ilikuwa imepenya masikioni mwa Idi moja kwa moja na kumfanya apunguze mwendo ili asikilize sauti ya mwanaume aliyekuwa amesimama kwa kumgeuzia mgongo. Au usiulize kuhusu kunipenda, toka juzi nipo naye nyumbani na bwani hoteli pia nimeenda naye. Jibu likamfanya Idi achanganyikiwe. Ile sauti ya mjibuji ndio ambayo ilikuwa imemvuruga Idi. Si Shabani huyu, amefuata nini huko? Anajiuliza Idi huku akigeuka na kutazama kule dukani ambako sasa alikuwa ameshapita kidogo na kuweza kumuona Shabani kwa upande wa bavuni. Huyu mpuzi ndiye alibeba Ashura. Kabla Idi hajamalizia kusema alichokuwa anataka kukisema, akashtuka akiwa amekita kwenye ukuta wa nyumba iliyoko mbele yake na kuanguka chini akibamiza kichwa kwenye ukuta wa nyumba ile. Kwa mbali kasikika vicheko vya watu wengine waliokuwepo pale ambao walikuwa hapo dukani, yani Shabani na Saif. Idi anajinua kutoka chini na kushika kichwa akijaribu kupooza maumivu, na ilikuwa ni bahati kubwa kwake kwa sababu alipata ajali akiwepo kwenye mwendo mdogo. Idi anachukua baskeli yake na kuondoka kwa haraka akielekea nyumbani kwake, kichwani akiwa anasumbuliwa na wazo mchanganyiko. Moja ikiwa ni kumuona Shabani mtaani kwao mida hii na wakati alishahama muda mrefu na kwenda kuishi huko Mlandege. Pia yule aliyemuona amembeba kwenye Vespa yake ni Ashura kweli au macho yake yalikuwa yanamdanganya? Lakini swala la Ashura kuwa anatoka na Shabani, japo ni kweli Ashura hakuwepo nyumbani kwa siku mbili, lakini aliona kwamba ni nani kabisa na mazungumzo ya Shabani. Sasa kwa sababu Ashura ni mjamzito tena ana mimba kubwa tu ambayo wiki tatu baadaye angeingia kwenye matazamio ya kujifungua. Ila swala la Radhia, mwanamke ambaye sio tu kwamba amekuwa mzuri maradufu, ila pia Anajiamini sana, sio kama yule aliyekuwa amemzoea mwenye kuinamisha kichwa chini muda wote wakati akiwa anaongea naye. Hakika ilimuumiza kichwa na roho yake kwa wivu na chuki kuliko hata ilivyomuumiza swala la mke wake Ashura, ambaye aliamini kwamba hawezi kufanya lolote ile kutokana na maelekezo ya dokta kwamba asiingiliwe kimwili mpaka atakapojifungua. Usiku huu eneo lote la mjini magharibi lilikuwa limechangamka, wakaonekanika watu waliokuwa wameongozana kwa makundi ya kuanzia watu wawili au zaidi, yaani wapenzi au wanandoa. Pia wapo ambao walikuwa na familia zao, ambao walionekanika wakiwa wamekaa kwenye viunga vya bustani nzuri za eneo hili maalum la kupumzikia. Majiko yaliyopo kwenye vibanda vidogo vidogo yaliendelea kufuka moshi, vikiivisha vyakula vyepesi vyenye kutoa harufu nzuri na kuleta njaa na hamu ya kula. Pembeni baadhi ya watu walikuwa wamezunguka meza kubwa na pana zenye vyakula vizuri vya mashambani na baharini pia, kama vile samaki wa kila aina wakiwemo pweza na wa kuchemshwa na kukaangwa, samaki wa kila aina wa kuchoma na kukaangwa, pia chakula laini aina ya urojo, mishikaki ya ng'ombe huku wakichoma na wale kukaanga chipsi za viazi mviringo, ndizi na mihogo ya kuchoma pia vilikuwepo. Radhia akiwa ameng'ang'ania tu mkono wa Edgar kwa kumkumbatia, wakatembea taratibu kwa kiwa na ongea na lile na kutaniana. Hakika kwa macho tu ungeweza kujua kwamba ni wapenzi waliokuwa wameshibana kweli kweli. Edgar ambaye anafurahia kumbatio lenye joto kwenye mkono wake wa kushoto anamtazama Radhia kwa macho yenye nuru na kumfanya Radhia ambaye hata yeye hakujua aliwezaje kupata ujasiri wa kung'ang'ania mkono wa Edgar namna ile. Anatabasamu kwa furaha huku moyoni mwake anajihisi raha kubwa na amani ya moyoni mwake. Radhia, unapenda mtoto wa kwanza awe wa kike au wa kiume? Akauliza Edgar kwa sauti nzito huku akiwa anatembea taratibu akiwa anafuata meza moja iliyopo karibu yao. Radhia anatabasamu kidogo huku akiwa anavuta picha wakati akiwa yeye na Edgar na mtoto mdogo wa kiume anayekuwa anatembea katikati yao huku anafanya fujo ndogo ndogo. Wewe unapenda yupi? Wa kike au wa kiume? Anauliza Radhia huku akiwa anacheka kidogo. Edgar naye anacheka kidogo. Kwa kuwa unapenda sana mtoto, napenda wa kike ili awe anakaa nawe jikoni muda wote, alisema Edgar na wote wakamcheka pamoja. Ina maana kwamba upendi mtoto wa kike? Anauliza Radhia kwa anasimama mita chache kutoka ilipokuwa meza ya chakula ambayo ilikuwa na watu kadhaa walikuwa wananunua vyakula. Kwa nini sipende? Hapa nazungumzia kukaa naye jikoni muda wote, alisema Edgar akiwa anaweka sawa swali la Radhia. Oh, basi mimi napenda nipate wa kwanza wa kiume ili umfundishe mambo mengi kabla hujawa na kazi nyingi, alisema Radhia huku akiwa anaanza kutembea kuisogelea ile meza. Walifikia meza na kuanza kuchagua walichokuwa wanahitaji, ikiwa ni pweza na samaki wa kuchoma ambao walikuwa wamewekwa chachandu nzuri na pilipili. Umeongea kitu ambacho babangu alikifanya kwa kakaangu. Alimfundisha kupigana. Kakaangu ana uwezo mkubwa sana wa kupigana, alisema Edgar kwa ameshika visahani vyenye pweza wa kukaanga na samaki wa kuchoma sambamba na ndizi za kukaanga. Kwa nini babako hakukufundisha kupigana? Akauliza Radhia huku akiwa anaendelea kutembea taratibu, kila mmoja na sahani yake mkononi, kufuata sehemu ambayo anaweza kukaa. Edgar amecheka kidogo. Nimekaa sana na kakaangu, yeye ndiye alinifundisha kupigana. Japo pia nijifunza mpira wa kikapu, alisema Edgar kwa akiwa anakaa kwenye mabenchi mazuri ya pale Forodhani yaliyokuwa yamewekwa viegemeo. Idi anaingia nyumbani haraka haraka na pitiliza chumbani kwake kwa mke wake mkubwa kama vile anaenda kufumania, lakini Ashura hakuwepo ndani ya chumba. Zaidi anaona mkoba wa nguo chache ambao mke wake alikuwa ameondoka nao. Ni kama pia alikuwa ameuona ameukumbatia kwenye ile Vespa. Idi anatoka mbio mbio na kuelekea upande wa jikoni ambako anamkuta mke mdogo na mke mkubwa akiwa amekaa kwenye viti vifupi hivi. Wanaongea na kucheka pamoja. Hakika mke wake alikuwa amevaa sawa sawa na yule aliyekuwa amepakizwa kwenye Vespa. Ashura, nani alikuwa amekupakiza kwenye ile Vespa? Anauliza Idi kwa sauti iliyokuwa imejaa hasira na wivu. Shabani, alijibu Ashura kwa sauti kavu bila hata wasiwasi wote ule. Sinaonyesha Shabani adui yangu. Kwa nini sasa unakubali kupanda kwenye Vespa yake? Aliuliza Idi akiwa amejijaza hasira kweli kweli, hasira ambazo zilikuwa zimeunganishwa na mambo matatu. Moja ni kushuhudia Radhia akiwa anapanda kwenye gari la mwanaume ambaye yeye anajua kabisa ndiye mpenzi wake wa sasa, ingali yeye bado anampenda bado. Pili ni kuanguka na kuchekwa na kina Shabani. Tatu ni kumwona mke wake huyu japo ni mjamzito na anajua kabisa kwamba amezuiliwa kuingiliwa kimwili kutokana na ujauzito aliokuwa nao, lakini akiwa amepakizwa kwenye Vespa na Shabani. Adui yako toka lini? Anauliza Ashura safari akiwa anageuka na kumtizama mume wake wa ndoa. Kwani wewe hujui kilichotokea? Unadhani kwamba atafurahi baada ya kukuchukua kutoka kwake? Anasema Idi bila hata kufikiria mara moja.
Kwa nini adui yako wewe, mimi sio adui yangu? Alijibu Ashura kwa kana geukia alikuwa amegeukia mwanzo. Idi anazidi kuchukia na kujawa na hasira kweli kweli. Unadhani watu waliokuwa wanafahamu wanaelewaje ukiwa unaona? Si watajua kwamba mmerudiana? Anauliza Idi kwa sauti yenye wivu mwingi sana. Kitu ambacho inabidi ufahamu msikilizaji ni kwamba watoto wa Ashura hawakai kwa hapa Michenzani, wao wanaishi Donge kwa bibi yao, ambako Ashura huwapelekea matumizi yote, huku bibi yao akizania kwamba fedha na vitu vya watoto vinakuwa vinatolewa na Idi, ila ukweli ni kwamba vinatolewa na baba yao mzazi ambaye ni Shabani, kitu ambacho hata Idi mwenyewe hajui na wala hajiulizi kwamba watoto wanaishije. Kwa nini Ashura alikuwa amefanya hivi? Ni mpango wa na Shabani ambao hakutaka Idi ahusike na matunzo yote ya watoto, wala asije akatokea siku moja akawaadhibu au kuwalipisha kwa chochote kile, ili hadi sio watoto wake wa kuwazaa. Kwa hiyo mwanaume haunihurumii kabisa yani. Kwa hiyo na hali hii hapa, ningetoka kule barabarani mpaka hapa nyumbani na mtu amenikuta njiani akanionea huruma na kunipa lift. Akaongea Ashura kwa kulalamika, kisha kama ameinuka na kuelekea chumbani kwake akionyesha kuwa hajapendezwa na lawama za mume wake. Sekunde kadhaa baadaye Ashura akiwa chumbani kwake anachat na Shabani akisimulia kilichotokea. Mara kama amesikia mchakato wa nyayo za mtu akiwa anasogelea mlango wa chumba chake. Anaficha simu na kujilaza akiwa amegeukia ukutani, na hapo hapo mlango unafunguliwa. Mke wangu, usinifikirie vibaya. Ujue mimi nawaza na jinsi gani watu wengine watakavyokuwa wamefikiria wakikuona na Shabani. Anasikika Idi akiwa anaongea kwa kubembeleza. Hapo Ashura anaona kwamba ameshamuweza mume wake. Yaani nimeingia tu nyumbani unaanza kunishutumu. Hujaniuliza naendeleaje wala hata kujua habari za huko nilikotoka. Analalamika Ashura huku bado kama amegeukia ukutani. Sawa mke wangu, basi nisamehe tu. Aliombeleza Idi. Yaani unanisimanga mbele ya mke wako ili anione kama mimi sio mwaminifu, si ndio? Alizidi kulalamika Ashura. Hata hivyo, baada ya kubembelezwa kwa muda mrefu, mwisho ya Ashura akamsamehe mume wake, lakini moyoni alikuwa na msanifu sana, mjinga sana. Ungejua mwenzio anavyompenda, bora ujiandae kwa taraka yani. Alijisemea Ashura huku akiwa anachukua simu yake na kuandika ujumbe kwenda kwa Shabani. Ilikuwa mara baada ya mume wake kutoka chumbani kwake. Sasa turudi Forodhani ambako tunawakuta Radhia na Edgar wakiwa bado wamekaa kwenye mabenchi wanamalizia kupata juisi ya miwa huku wakiwa wanaongea na lile. Umeanza lini kupenda kuja hapa? Anauliza Radhia ambaye licha ya kufurahia kuwepo hapa na kula samaki wa kuchoma pia alikuwa amefurahia sana kuwepo hapa na mwanaume anayempenda. Nimekuleta kipenzi, ila ni sehemu nzuri sana kwa watu wanaopendana, alisema Edgar huku anatazama muda kwenye simu yake ya mkononi. Kwa hiyo umejua kama nimefurahi kuja hapa, si ndio? Akauliza Radhia kwa sauti ya mshangao na afueni. Upo moyoni mwangu. Ni rahisi sana kujua unachokipenda na usichokipenda pia, alisema Edgar huku akiwa anasimama kutoka kwenye benchi. Radhia anagundua kwamba muda wa kuondoka tayari, na ndio maana Edgar alikuwa amesimama anamtizama kwa macho ya kuomba waendelee kukaa tu kidogo. Edgar naye analifahamu hilo. Kesho tutakuja mapema, si umesema kwamba mama amekuruhusu ukae siku mbili kwa mdogo? Anauliza Edgar kwa anampatia Radhia mkono kwamba inuke. Radhia anamshika mkono Edgar na kuinuka toka kwenye benchi, kisha wanatembea kuelekea walipokuwa wameliacha gari lao. Mama Radhia anaingia sebuleni na kumkuta mume wake anatazama TV. Anaenda kaa pembeni yake kwenye zulia zuri jipya ambalo lilikuwa limetandikwa leo asubuhi. Rebecca, mume wangu, anaitikia Mama Radhia. Mke wangu, nimekuita hapa kuna jambo nahitaji tujadiliane. Maana hii sasa naona sio mchezo wa kitoto kama tulivyokuwa tunadhania sisi, alisema mzee Makame kwa sauti ambayo inaonyesha wazi kwamba jambo lile halikuwa la mzaha. Mama Radhia anawaza moyoni ni jambo gani ambalo mume wake anataka kumweleza, au amegundua kwamba Radhia haendi chukwani ila anaenda kwa mwanaume wake. Mwanzo lilikuwa ni swala la furaha ya Radhia na wadogo zake, lakini nimeona huyu kijana ana nia thabiti kabisa ya kuwa na Radhia. Maana mipango yake ni mikubwa sana na msaada anaotoa kwa familia hii sio urafiki wa kawaida, alisema Makame na kuweka kitu hapo. Hebu ona jinsi alivyoweza kulishughulikia swala la Siwema bila hata kumwomba afanye hivyo, aliongea mzee Makame ambaye hakuishia hapo. Na ili la mimi kupewa jukumu jingine sio la mchezo, linaweza kuwa ni kubwa sana, maana hata Muksini alishawahi kunieleza kwamba alimsikia rais anasema kwamba apeleke taarifa zangu, alisema mzee Makame ambaye lengo la kumuita mke wake hapa ilikuwa ni kumwambia hayo. Kwa hiyo basi inabidi uongee na Radhia akwambie ukweli kama anahusiana na Balozi Edgar. Na kama nivyo basi akueleze lengo lao, na ikiwa ni kuishi pamoja basi tujue tatizo lake la kushika ujauzito linamalizwa vipi, alisema mzee Makame muda wote akiwa anaongea kwa sauti ya chini. Hakutaka watu waliokuwa wamekaa barazani waweze kusikia maongezi yao, yani wakina mama Mariamu, sio bwana wadogo zake. Mume wangu, niwie radhi kwa kile nitakachokuwa nimekueleza, kwa maana nilikuficha, alisema Maradhia kwa sauti ya chini yenye kuomba msamaha kwa dhati kabisa. Bila shaka itanikwaza.
Alisema mzee Makame. Na hapo ikapita kimya kifupi kama vile Mama Radhia alikuwa anajiuliza ataanzia wapi kuelezea alichokuwa anataka kuelezea. Ni kwamba Radhia na yule kijana wapo kwenye mahusiano, lakini kutokana na mila na utaratibu wa Radhia hawezi kutueleza si wazazi wake waziwazi, ingali yule kijana bado hajafuata utaratibu. Alisema Mama Radhia kwa sauti ya upole sana. Yeye Radhia anasemaje kuhusu hilo? Yaani maana lengo letu ni kumsaidia yeye asije kaachika tena. Alisema mzee Makame kwa sauti ile ya chini. Yeye hajasema kitu, nadhani anasubiri kusikia mwanaume ana mpango gani. Yeye huwaga anasema tu ni marafiki tu wa kawaida. Alisema Mama Radhia. Mzee Makame anacheka kidogo huku mke wake akiwa anacheka tabasamu. Hivi uliona walivyokuwa wanatazamana pale? Yaani wanashindwa hata kujizuia yani. Cha kushukuru ni kwamba yule kijana ni mstaarabu sana na amelelewa katika familia yenye maadili makubwa sana. Alisema mzee Makame na wote wakawa wamecheka kwa pamoja kisha akaendelea kuongea lile. Kwa sababu nadhani Mama Siwema na watoto wake watakuwa wamejifunza kitu. Sitegemei kuona wala kusikia wakiwa wanamsema vibaya mwenzao. Alisema mzee Makame pasipo kujua kuwa huko nje Radhia anaendelea kusimangwa na wakina Siwema. Hilo Mama Radhia alilijua lakini akapotezea tu. Yap. Idi yupo sebuleni anamalizia kupata chakula cha jioni, kichwani mwake anawaza kuhusu mbinu yake mpya ya kumfitini Radhia agombane na mpenzi wake. Wakati huo huo tayari alikuwa na mbinu nyingine tatu za kumfitinisha Radhia na Ediga. Ngoja nivute vute muda ili nikikinukisha wao wote wawili. Anajiwazia Idi huku akiwa ananawa mikono yake miwili, tayari ameshasahau kuhusu mke wake kupakizwa kwenye Vespa na Shabani. Alafu ni kweli kabisa mzee Makame amemruhusu Radhia aende kwa mwanaume usiku kweli? Anajiuliza Idi ambaye kwa jinsi anavyomfahamu baba yake Radhia asingekubali binti yake aende kwa mwanaume ambaye hajafunga naye ndoa. Lakini baada ya kuwaza kwa muda mfupi, Idi anapata wazo la ufumbuzi. Ngoja niongee na Sema kinu kisha nitahamia kwa Radhia kumharibia kabisa. Alisema Idi huku akiwa anachukua simu yake na kutoka nje ambako alitoka kabisa eneo la nyumbani kwake na kupiga simu kwa Siwema. Simu iliita kwa muda mfupi kisha ikapokelewa. Halo, asalamu alaykum. Ilisikika sauti ya Siwema kutoka upande wa pili wa simu. Alaykum salam shemeji. Habari za huko kwenu? Alisema Idi huku kichwani mwake akiwa na panga la kuongea ili kumshika akili Siwema ambaye anajua fika kwamba ni mgomvi wa Radhia. Huku pilika pilika tu kama unavyojua, sijui wewe una mpya gani huko. Alisema Siwema na kumpa nafasi Idi ya kutoa sumu iliyomjaa moyoni mwake. Kwa kweli mimi hata sielewi babako siku hizi amekuwaje. Yaani amekuwa ni wa kumruhusu Radhia afanye ufuska. Anaongea Idi kwa sauti iliyokuwa imejaa masikitiko na huzuni kubwa sana. Kivipi Idi, kwani una habari yote mpya? Akauliza Siwema kwa sauti yenye shauku. Sio kwamba nimesikia, nimemwona kwa macho yangu mimi anaenda kulala kwa mwanaume. We piga simu nyumbani kwenu pale ulizia kama Radhia yupo. Alisema Idi ambaye alikuwa na uhakika kwamba lazima Radhia ameaga tofauti nyumbani kwao. Muda huo Siwema alikuwa anaongea na simu, alikuwa bado yupo kibarazani pamoja na mama yake na akina Mariam ambao walikuwa wanafuatilia maongezi ya Siwema na Idi. We, ni kweli ameenda kwa mwanaume? Mbona hapa ameaga kwamba anaenda kwa mamake mdogo huko Chukwani? Alisema Siwema kwa sauti ya juu ambayo ilifika ndani. Alikuwepo mzee Makame na mke mdogo ni Mama Radhia. Wakina Mama Mariam na wakina Mariam walicheka kimya kimya, huku upande wa sebuleni Mama Radhia alimtazama mzee Makame kwa macho ya tahadhari kwa kuhisi kwamba lolote linaweza kutokea, yani kukalipiwa kama sio kupigwa kabisa. Lakini akamwona naye pia anamtazama kwa macho ya kumueleza akae kimya wasikie kinachoongelewa nje. Jamani, si aibu hii? Hivi anataka kuwatia wazimu akina baba au? Anasikika Siwema toka nje ambaye alionekanika wazi kabisa kwamba anaongea na simu ambayo wao hawakuwa wanasikia upande wa pili zaidi ya Siwema mwenyewe. Na kuambiaje Siwema, mimi mwenyewe imenishangaza kweli kweli mpaka najilaumu kwa kumtaliki. Kama ni shida ndogo ndogo tu nipo tayari kabisa kumsaidia mimi. Siwema alimsikia Idi akiwa anaongea hayo. Kama angelikuwa anamzungumzia mtu mwingine angemkatalia, maana uwezo wake wa kifedha ni mdogo sana kuliko mwanaume ambaye yupo na Radhia wakati huu. Pia alikuwa ameshindwa kumsaidia kipindi yupo naye, zaidi ya kumnyanyasa tu na kumnyima huduma ndogo ndogo kama hizo anazojidai kwamba atamsaidia eti. Ni kweli shemeji, yani kuachana sio uadui, maana nyie mmeachana kwa sababu za msingi kabisa. Basi ngoja niongee naye ili nimwambie kwamba kutafute na aache kabisa kujizalilisha huko. Alisema Siwema kwa sauti ya juu akiamini kwamba babake anasikia. Jamani, aibu kubwa sana. Yaani huko mtaani kila mmoja anajua Radhia ameenda kulala kwa mwanaume. Alisema Siwema baada ya kukata simu, maneno ambayo yanamfikia wazi wazi mzee Makame na mke mdogo aliyeko sebuleni. Hapa Radhia anajua kinachofuata ni kusema wazi wazi au kupigwa kabisa. Samahani mume wangu, ila sidhani kama ipo kama wanavyosema. Alisema Radhia kwa sauti ya chini na yenye wasiwasi na uoga.
Lakini mzee Makame anaonekana kuwa katika utulivu sana. Hebu niite Mama Mariam na Siwema hapa. Na mwenyewe uje hapa. Kwa sauti ambayo haitabiliki ilikuwa katika hali gani? Anaongea mzee Makame. Mama Radhia anainuka na kuelekea nje, yani kibarazani ambako anakuta maongezi yamepamba moto tena kwa sauti kubwa. Haya nini aibu kubwa? Mpaka mume wake wa zamani anamuonea huruma yani. Alisema Siwema kwa sauti ya juu yenye kumbea na ushabiki mkubwa sana. Ungesema kwamba amechukizwa na kitendo cha aibu alichokuwa amekifanya Radhia. Na Siwema anapomwona Mama Radhia ndo anazidisha kabisa sifa. Tulisema wakati akiwa anatoka huyu haendi uchukwani huyu, ukasema kwamba tunamwandama Radhia. Haya sasa watu wamemuona kwa mwanaume. Alisema Siwema na kumtazama mamake mdogo ambaye hakumjali, badala yake mama mdogo anamtazama Mariam. Dada, mzee Makame anatuita pamoja na Siwema, alisema Mama Radhia kwa sauti tulivu sana. Hapo Siwema na mamake wakatizamana kama walikuwa wanaulizana kuna nini huko ndani. Kisha anainuka na kuongozana Mama Radhia kuelekea ndani. Kule sebleni alikokuwa mzee Makame, huku kila mmoja anajiuliza alichokuwa anaitiwa. Mida hii Edgar na Radhia walikuwa wako ndani ya chumba kikubwa kile cha juzi usiku, chumba ambacho Radhia alipoingia tu alijikuta na sisimko kutokana na mambo yaliyokuwa yamefanyika juzi usiku na jana asubuhi. Muziki laini unasikika na kumsisimua Radhia ambaye sasa alikuwa anajikuta anazidi kupenda. Walikuwa wamekaa kwenye makochi, chakula kikiwa kipo mbele yao juu ya meza nzuri ya kioo. Wanakula kwa na ongeri na lile. Wakati huo Radhia alikuwa amevalia gauni jepesi, nywele ameziachia. Ndani kavaa chupi ya kijikamba tu, kifuani hakuvaa kitu. Kijigauni cha Radhia kiweza kuficha mapaja ya mwanamke mrembo na mzuri. Wawili hawa walikuwa wamekaa kwa kutazamana, yani kila mmoja kochi lake. Muda mwingi Radhia alionekanika kujawa na aibu ambayo ilimfanya ashindwe kumtazama Edgar usoni kwa mara zote, akiacha tabasamu na kucheka kwa aibu. Kuna mpango nataka usimamie, utafadhiliwa na nchi yangu, alisema Edgar kwa sauti tulivu huku akiwa anaendelea kula. He, ni mpango gani wa Edi? Anauliza Radhia kwa mshangao na mshtuko, lakini katika hali ya furaha. Lakini kabla Edgar hajajibu, simu ya Radhia ikaanza kuita, ikasikia kutoka kitandani, sehemu ambayo Radhia alikuwa ameiacha mara ya mwisho. Atakuwa ni mama anataka kujua kama nimefika, alisema Radhia huku akiwa anainuka kutoka kwenye kochi na kuifuata simu. Anatembea kwa haraka huku Edgar akiwa anamsindikiza kwa macho, sijui alikuwa anatazama nini huko. Lakini sisi tunaweza kuona jinsi makalio yake yenye ukubwa wa wastani yaliyokuwa yamehifadhiwa kwenye gauni jepesi na bikini, jinsi alivyokuwa anatikisika kwa mpangilio wa kutoa nyoka pangoni mwake, huku eneo kubwa la kuanzia mapajani kwenda chini likiwa liko wazi kabisa. Radhia anapofikia kitandani kabla hata hajainama kuchukua simu, ni kama anahisi kitu, maana anageuka na kumtazama Edgar, macho yanakutana, wanatabasamuliana. Okorofi huo, anasema Radhia huku anachukua simu na kutazama kidogo hivi. Edgar anacheka kidogo huku anageuza uso wake na kutazama chakula chake. Haoni jinsi Radhia alivyokuwa amekunja uso wake kwa mshangao na mshtuko mkubwa sana. Edgar asikii Radhia akiwa anaongea na simu zaidi tu, anamuona anarudi pale mezani, lakini safari hii anaenda kukaa pembeni yake kwenye ile kochi kubwa, huku simu ikiwa inaendelea kuita. Samahani Edi, Idi anapiga simu. Anaongea Radhia kwa sauti yenye upole na ukosefu wa amani. Idi ndio yule mume wako wa zamani? Anauliza Edgar huku akiwa anaendelea kula. Radhia anaitikia kwa kichwa kwa ndio yeye. Kwani bado mna mawasiliano? Yaani namaanisha kwamba bado mnapendana? Anauliza Edgar ambaye ni kama alikuwa ameshtushwa na ombi la Radhia. Hapana, hakuna cha mapenzi wala chochote kile. Hata kunipigia alikuwa ameanza kunipigia juzi, alisema Radhia akiwa anaanza kuonyesha dalili ya kutokwa na machozi. Edgar anamtazama Radhia na kupeleka mkono wake kichwani mwa Radhia na kulaza kiganja chake kwenye nywele ndefu za mrembo huyo. Hauna haja ya kuwa na hofu yote Radhia, unaweza kumsikiliza nataka nini, alisema Edgar kwa sauti tulivu ya kubembeleza. Radhia akajiweka sawa na kupokea simu ile kisha akaweka sikioni. Asalamu alaykum, anasalimia Radhia kwa sauti ya utulivu sana. Alaykum salam. Uko wapi mke wangu? Inauliza sauti ya kiume kutoka upande wa pili wa simu, sauti ambayo Radhia anaitambua kwamba ni sauti ya mume wake wa zamani, yani Idi Kiparago. Inamshangaza Radhia kwa nini Idi anamuita yeye mke wake. Samahani Idi, umekosea namba, mimi ni Radhia, alisema Radhia akiamini kwamba Idi amekosea namba. Na kosea namba kati wewe ni mke wangu au upo na mwanaume mwingine na sasa hivi unajifanya kwamba unanikana mbele yake, si ndio? Anaongea Idi kwa sauti ya mshangao. Hapo Radhia anamtazama Edgar huku macho yake akiwa yanaanza kujaa machozi na Edgar aliona hilo. Jamani, nilitoka lini nikawa mke wako wewe? Wewe si nilikuwa naondoka na mchumba wangu pale kwa mchana mwanzo? Anauliza Radhia kwa sauti yenye mshangao na dalili ya kuanza kulia, kama aliona kwamba Edgar anaweza kuamini kwamba bado anatembea na Idi. Edgar anaona hali ya Radhia, anachukua simu kutoka kwa Radhia na kubofya loudspeaker na sauti inasikika wazi kabisa. Unajifanya mjanja sio?
Kwa hiyo unanikana kwamba mimi sio mume wako kwa ajili ya huyo mwanaume wa kupita tu. Nimeongea na Siwema, amesema kwamba umeaga kwamba unaenda kwa mamako mdogo. Kumbe umeenda kwa wanaume, si ndio? Alisema Idi kwa sauti ya ukali kidogo. Radhia anamtazama Edgar akitegemea kuona kama kasirika huku chuki, akiamini kwamba Idi anaongea ukweli, lakini anamuona Edgar akiwa ametulia tu kama vile anatafakari jambo, huku akiwa anatikisa kichwa chake kwa masikitiko makubwa sana. Radhia anajua mwisho wa penzi lake jipya umefika. Jamani Idi, unanitakia nini lakini wewe mwanaume? Hautaki nione furaha mimi sio? Anauliza Radhia kwa sauti yenye uchungu na hasira, huku sauti yake ikaribia kuangua kilio. Kwa hiyo watu wakigombana kidogo ndo wameachana, si ndio? Kumbuka wewe ni mke wangu wa ndoa. Nasema mwambie wewe mwanaume akaye akijua kabisa kama anatembea na mke wa mtu, na kitakachomkuta atajuta kuja Unguja. Alisema Idi kwa sauti yenye ukali na kitisho kuliko. Radhia anamtazama Edgar. Anamwona kama ametulia anaendelea kula tu, huku akiwa anasikiliza maongezi kwa umakini sana. Uso wake ulionekana wazi kuchukia. Idi, mbona nifanyie hivyo jamani? Wewe una wake wawili na mimi ulishaniacha kwa talaka tatu. Sasa umesahau nini kwangu wewe? Alisema Radhia kwa sauti ambayo sasa ilikuwa inazuia kilio kisitoke waziwazi. Kwa hiyo Radhia, hivyo ndivyo unavyomdanganya wewe fala wako, si ndio? Kwa taarifa yenu nitaenda kumshtaki. Alisikika Idi akiwa anaongea kwa ukali. Hapo Radhia akamtazama tena Edgar ambaye safari hii alimwona anatabasamu japo hakuwa anamtazama. Hapo Radhia akaona isiwe tabu, kama mbwai na iwe mbwai. Sawa Idi, nadhani kwamba umeamua kuniachanisha na mwanaume ambaye amenifanya nijue maana ya kuwa na mwanaume. Pia amenifanya niione thamani ya kuwa mwanamke. Alisema Radhia kwa sauti ya kukata tamaa kabisa. Sikia Radhia, wewe ni mke wangu, siwezi kuruhusu mpuzi mwingine awe na wewe. Cha kufanya achana na huyo mjinga, mimi nitakupatia unachokitaka. Acha kuzuzuka na hayo magari ya serikali. Huyo ni fisadi tu huyo. Alisikika Idi akiwa anaongea kwa kujinasibu sana. Hapo Edgar alimtazama Radhia ambaye sasa alionekana kukunja uso wake kwa hasira, machozi yakamtoka. Sikia, jaribu kutumia muda wako kuwafuatilia wake zako. Inaweza kusaidia kuliko nigombanisha mimi na mchumba wangu. Haitakusaidia hata kama nikiachana naye. Anasema Radhia ambaye kabla hajamaliza kuongea tayari Edgar anaiwahi simu na kuikata. Edgar, naomba useme unachokisema Idi. Ni wazi anataka kutugombanisha. Alisema Radhia huku akiwa analia, lakini hakupewa muda wa kumaliza alichokuwa anakusudia kuelezea. Edgar alimshika na kumvutia bavuni mwake kisha akamkumbatia. Radhia bwana, mbona mimi nakuona ni mwanamke mwelewa sana na umepitia mengi sana. Sasa hapo kinachokuuliza ni nini? Akauliza kwa sauti nzito na tulivu sana. Radhia analia kwa kwekwe akiwa anatumia kifua cha Edgar aliyekuwa tumbo wazi na bukta chini kujifutia machozi. Sasa naogopa kusudi nichukie alafu eti uniache. Alisema Radhia huku anaendelea kulia kilio cha kwekwe. Sikia Radhia, mimi nilishajua toka jana kwamba huyo mtu ana mpango wa kunishawishi mimi nikuone kwamba hufai. Alisema Edgar na kuanza kumsimulia jinsi Idi alivyokuwa amemfuata na kuanza kumueleza kuhusu ya Radhia kama bado mke wa mtu, huku akiwa na shauri kwamba mwache mara moja. Mpaka Edgar anamaliza kumsimulia tayari Radhia alikuwa ameshaacha kulia. Kumbe alikufuata jana baada ya kuachana na sisi? Anauliza Radhia kwa mshangao. Ndio alinifuata, ila sikutaka kukueleza kwa sababu nishaona kwamba hakuna ukweli wote ule. Pia nakuamini sana alafu nakupenda sana. Alisema Edgar kwa kana papasa bega la Radhia ambaye alikuwa ameacha tabasamu la raha nyie. Asante Edi, nitakupenda na kukuheshimu daima. Naomba uendelee kunitunzia utu wangu eti. Alisema Radhia kwa sauti yenye wasifu wa furaha ya wazi kabisa. Vyote utapata na kuongezea amani na furaha pia na kile kitu cha thamani ambacho unastahili kama mke wangu. Alisema Edgar na kumfanya Radhia kutabasamu kwa sauti. Unajua kutabasamu kwa sauti, hebu jaribu hapo tuone. Naam, baada ya kumaliza kubembelezana na Radhia kutulia sasa, akionekanika kuwa na furaha, Edgar anabadilisha maongezi. Nilikwambia nataka usimamie mpango wa mwaliko wa timu ya mpira wa kikapu ya King Eugene Sekondari, kuanzia sehemu ya kufikia wanafunzi na vyakula watakavyokuwa wamekula na sehemu ambazo wataenda kutembelea baada ya kumaliza mechi zao. Alisema Edgar akionyesha kwamba hakuwa anatania katika swala hilo. Radhia anamtazama Edgar kwa mshangao mkubwa sana. Mbona swala kubwa sana hilo, nitazidi kusimamia hayo yote mimi? Anauliza Radhia akionyesha kutokuamini alichokuwa anakiongea Edgar. Wala usiwe na wasiwasi, nitakuelekeza cha kufanya. Ni jambo la wiki moja tu. Katika michezo mitatu itakuwa kama biashara ndogo kwako ambayo itakuingizia fedha nzuri sana na kujengea jina na uaminifu mkubwa sana kwa watu wengi. Alisema Edgar kisha akawa ameanza kumuelezea baadhi ya vitu ambavyo Radhia angetakiwa kuvifanya katika mpango huo. Aya, turudi kwa Bwana Makame ambaye alikuwa yuko sebleni amekaa mbele yake wake zake wawili na binti yake mkubwa yani Siwema.
Huku Mariam na Zura wakiwa wamejibanza karibu kabisa na mlango wa sebuleni wakiwa wanataka kusikia kinachoongelewa huko ndani. Mama Mariam na Siwema walitegemea kwamba wangemkuta mzee Makame amefura kwa hasira kutokana na kile kilichotokea, aidha kumchukia Radhia au kumchukia Siwema alikuwa ameongea kwa sauti, lakini badala yake wanamkuta baba huyu akiwa katika hali ya utulivu. Yaani sio kuwa na hasira wala furaha. Sema nimesikia ukiongea na simu, hebu nieleze vizuri kwamba Radhia amefanya nini labda. Anauliza mzee Makame kwa sauti tulivu akiwa anamtazama Siwema ambaye sasa anaona ndio wakati wa kumkomoa Radhia na kumchonganisha kwa baba yake, ikiwezekana apigwe marufuku kwa karibu na Edgar. Alinipigia simu shemeji Idi, ameeleza kwamba kamuona Radhia akiwa anaenda kwa mwanaume na sio kwa mama mdogo kama alivyokuwa amesema. Anasema Siwema kwa sauti ya upole na tulivu, kisha anaendelea kusubiri bomu lilipuke. Wote wanamuona mzee Makame anamtazama Radhia. Hebu nieleze Radhia, huyu Radhia ameaga naenda wapi? Akauliza mzee Makame huku anamtazama mke mdogo, yani Radhia. Mume wangu, kiukweli Radhia aliniaga kwamba naenda kwa Edgar, lakini nisingeweza kusema huko anakoenda kwa sababu bado Edgar hajaja hapa kujitambulisha hapa nyumbani. Alisema Radhia kwa sauti yenye wasiwasi mwingi. Hakuwa na sababu za kuficha chochote kile, maana tayari siri ilishafichuka tayari. Mzee Makame bado alikuwa ameelekeza uso wake kwa mke mdogo. Hivi Radhia ameolewa? Anauliza mzee Makame, swali ambalo lina utata kidogo. Lakini Siwema anaona ni swali ambalo linamuumbua Mama Radhia, huku mama yake akiwa anatabasamu pembeni. Radhia hajaolewa mume wangu, alijibu Mama Radhia ambaye pia anajua maana ya swali la mume wake. Sasa mzee Makame anamtazama Siwema. Sio mara moja nimekusikia ukiwa unasema Radhia anatutia aibu mitaani. Nani ambaye amekupa taarifa za Radhia kuonekanika na wanaume mtaani? Akauliza mzee Makame na kumfanya Siwema ainue uso wake kumtazama mama yake ambaye alikuwa amekodoa macho anamtazama Siwema. Siwema anajaribu kutafuta mtu wa pili zaidi ya Idi ambaye alimueleza kuhusu Radhia kuonekanika na wanaume. Ni Idi peke yake, anajibu Siwema kwa sauti ya chini yenye kukosa nguvu ya kujiamini. Mzee Makame anamtazama mke mdogo. Mama Radhia, huyu Idi nani kwa Radhia? Si walishaachana na au bado wana urafiki wa siri? Akauliza mzee Makame ambaye bado alikuwa anamtazama Radhia. Lakini licha ya kuwa swali lilikuwa limemlenga Radhia, lakini Siwema alijua fika jibu lake linamuumbua. Ilikuwa hivyo hivyo kwa mamake na Siwema ambaye aliamua awahi kulijibu swali hilo. Lakini baba Siwema hata kama walishaachana, lakini anafanya mambo ya aibu sana mpaka mwenzie anamuonea huruma. Alisema mama Siwema kwa sauti ya kukosoa na kupingana na mawazo ya mume wake. Mzee Makame anamtazama mke mkubwa. Kwa hiyo mna imani kwamba Idi ni mtu mwema kwa Radhia, mwanaume ambaye alishindwa kumtunzia siri ya uzazi na kumwacha kwa talaka tatu kwa kana msimanga mtaani kote? Akauliza mzee Makame akimtazama mama Siwema ambaye ni mke mkubwa. Siwema na mama yake wanakosa majibu, wanatazama chini kwa aibu. Sikia Siwema, jifunze kuwa na shukrani hata mara moja. Radhia sijui hata aliongea lini na mwenzie hadi kwenda kwa waziri kukuombea urudishwe kazini. Hivi mtu mwingine angekubali kuibeba aibu uliokuwa umefanya kwenye ile video na kwenda kukuombea urudishwe kazini? Anauliza mzee Makame kwa sauti ya chini yenye kusisitiza amani. Nimekusikia unaongea kwa sauti kubwa ili majirani wakusikie. Hivi uone kwamba kuna siku Radhia atakuchoka na kuacha kushika mkono? Akauliza mzee Makame pasipo jibu lolote kutoka kwa Siwema. Kuanzia leo kama unawasiliana na Idi, wasiliana kwa mema, lakini ushirikiane wewe kijana kujaribu kuharibu amani ya mwenzio. Na kikubwa ni kwamba kwako na kwa Radhia nyie mlishalelewa na kuolewa kutokea mikononi mwetu. Sasa siwezi tena kuwalea kama watoto wadogo. Kikubwa ni kwamba nitapokea mwanaume anayekuja kuwaoa, alisema mzee Makame kabla ya kuwaruhusu waondoke. Nzuri sana hiyo. Tumeenda upande wa pili wa simulizi msikilizaji. Idi anaingia ndani ya nyumba yake amefura kwa hasira, huku kichwani mwake akijiuliza maana ya maneno ya Radhia ambayo anayarudia mara kwa mara. Bora utumie muda wako kumfuatilia mkeo. Maneno ambayo yanamchanganya sana Idi ambaye leo amemuona mke wake mkuu, yaani Ashura, amebebwa kwenye Vespa na mwanaume wake wa zamani, ukizingatia leo ni siku ya tatu Ashura hakuwa nyumbani na hakuwahi kabisa kuwasiliana naye wala hata kwenda kumuona. Lakini Ashura hawezi kunisaliti, maana ni mjamzito na hata mimi mwenyewe siruhusiwi kulala naye. Itawezekanaje kwa mwanaume mwingine? Anawaza Idi ambaye anajisaulisha kwamba Ashura anampenda sana Shabani. Idi anaingia chumbani kwa mke mdogo na kujilaza kitandani. Ungesema anawaza jambo fulani la muhimu, lakini kiukweli alikuwa anawaza namna ya kumkomesha Radhia ambaye kila akitaka kumharibia anajikuta akiwa anakwama na pengine yeye ndiye ambaye anabaki mwenye kuumia. Sijawahi kushindwa. Kama niliweza kumchukua Ashura kwa Shabani, nashindaje kumrudisha mwanamke ambaye alishawahi kuwa mke wangu? Anajisemea Idi huku akiwa anagaragara pale kitandani. Dakika chache baadaye Mke wake mdogo anaingia chumbani akiwa amevalia upande tu wa kanga uliokuwa umelowa maji na kushikilia mwili wake na kufanya umbo lake na mwili wake kuonekanika vyema kabisa. Idi anamtazama mke wake ambaye anaondoa upande wa kanga uliokuwa umejifunga na kubakia mtupu kabisa kama alivyozaliwa. Anajifuta maji na kujipaka mafuta kila kona ya mwili wake. Hakika muonekano wa mke mdogo wa Idi ulipendeza wakati ule aise, na ulikuwa unatia ashiki kwa mwanaume yeyote yule ambaye ana afya njema. Japo ilikuwa tofauti kwa Idi. Anajiona amepata mwanaume bora kwa ajili ya magari. Idi anawaza hivyo huku akiwa anatazama juu ya paa la nyumba ya wazazi wake. Yaani hataki kuona pisikali iliyo mbele yake. Mke mdogo anamaliza kujipaka mafuta kisha bila kuvaa chupi anapanda kitandani kama alivyozaliwa. Anajilaza pembeni ya mume wake kisha analaza mkono wake kifuani kwa Idi huku amemwekea paja juu yake usawa wa maeneo ya uzazi ya mume wake huyu ambaye ndio kwanza anautoa mguu wa mke wake. Anageukia upande mwingine kaka na uondoa na mkono wa mke wake pia. Mke mdogo anashindwa kumuelewa mume wake, maana sasa ni miezi 4 toka alipokuwa ameolewa naye, lakini walikutana mara 6 tu. Mara 3 ikiwa katika mwezi wa kwanza wa ndoa yao, na kila tendo lilipewa nafasi ya wiki moja ili jingine lifanyike. Baada ya hapo mwezi uliofuata walikutana mara 2 ikiwa imepishana wiki mbili mbili. Na mwezi uliofuata walinyanduana mara 1 tu. Na mara zote bwana Idi hakutumia hata dakika 5 kabla ya kushuka kutoka mke wake. Lakini mwezi wa 4 hakuwa amenyanduana hata mara moja. Ilimpa shida kidogo mke mdogo, hakujua ana kasoro gani kiasi cha mume wake kutopata hamu ya kumuingilia kimwili licha ya kulala naye pamoja kila siku, tena akijaribu kumshawishi kwa vitendo bila mafanikio. Mke mdogo anaingiwa na unyonge, anahisi pengine mume wake hataki kuzaa na yeye na ndio maana hataki kufanya naye chochote kile. Kwa hiyo alimleta ili amfulie tu na kumpikia na sio mke wa kulala naye na kumzalia watoto. Lakini kwa nini anifanyie hivi? Maana amemharibia mahusiano yake na mpenzi wake Yasini ambaye kwa sasa hivi yupo bara mkoani Mtwara huko anafanya kazi bandarini. Yeye ni fundi wa mitambo mikubwa ya kushusha na kubeba makontena. Yasini walipanga mwishoni mwa mwaka huu wafunge ndoa na kwenda kuishi huko Mtwara, lakini katika hali ambayo ilimpatia wakati mgumu yeye na mpenzi wake Yasini wakalazimika kuachana na yeye kuolewa na huyu bwana Idi Kiparago. Ngoja kwanza tuone kwa undani jinsi ilivyokuwa ili tuweze kuona Idi alifanya nini kwa wapendanao wawili mpaka kufanikiwa kumchomoa mke mdogo kwa huyo injinia na kumchukua mazima. Sasa shikilia hapo msikilizaji, takuja kukupa historia kamili ya nini kilitokea mpaka ikawa vile ilivyokuwa mpaka leo hii yuko na huyu bibi ambaye kwa miezi 4 wamekutana mara 6 tu ya ndoa. Na hiyo mara 6 yenyewe dakika 3 2 4 mwisho hapo. Alafu yeye anapambana kumtafuta Radhia awe mchepuko wake. Maana kwanza nicheke. Haifurahishi lakini inachekesha. Tufanye tu hivyo. Katika sehemu inayofuata ya 10 itakuwa ni mwisho wa msimu wa kwanza wa simulizi yetu ASALI Haitiwi Kidole. Nitakuwa na mengi ya kukujuza juu ya maisha haya ya Bwana Idi. Timu Idi Kiparago mpo? Bado ile inapambana kumtenganisha Radhia na Bwana Edgar Mbogo. Mpeni mbinu, mpeni mbinu za maana, mtenganishe vipi Edgar na Radhia? Hebu leteni mbinu jamani, mnamsupport Bwana Idi Kiparago. Mko wapi? Kwenye comment tasoma hapo kuangalia mnamsupport nini? Yaani mnampa comment gani, mnampa ushauri gani aweze kuwatenganisha Radhia na Edgar. Tupo pamoja katika sehemu ya 10 kumalizia msimu wa kwanza wa simulizi yetu Asali Haitiwi Kidole. Burudani itaendelea.